العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري.
Bismillahi rahmani rahim.
نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز.
Ndugu msikilizaji, tukiwa tunaendelea na somo letu la mirathi, tukiwa katika kipengele cha warithi wanaorithi kwa mafungu, napenda haraka haraka kurudi nyuma kukukumbusha kuwa tulisoma asaba kuwa wako aina tatu. Ya kwanza ni wale asaba binafsi, yani asaba wenyewe kwa asili yao na wote ni wanaume. Kisha aina ya pili ni wale asaba bil ghairi, na hawa tukasema ni asaba wanaume kwa kuungana na wanawake, ndiyo at-ta'sibu bil ghairi au al-asaba bil ghairi. Halafu kuna aina ya tatu ya asaba tukasema al-asabatu ma al-ghairi, hawa wote wanakuwa ni wanawake kwa wanawake, yani warithi wanawake kwa kukutana na wanawake wenzao. Kwa nini nikakukumbusha darasa hili au somo hili wakati sisi tunaongelea katika warithi wa kwa fungu, warithi wa fungu au kwa fungu? Ni kwa sababu wakati tunataja mafungu ya warithi wengine, tutakwambia mrithi fulani anarithi kwa fungu na anarithi kwa uasaba. Kwa mrithi mmoja na hali mbili, utakuwa rahisi, huchanganyikiwi kuelewa vipi kwa fungu, vipi kwa uasaba. Haya basi, leo ni zamu ya bintul mayyit. Binti ama msichana wa marehemu anarithi vipi? Mtoto wa kike wa marehemu ana hali tatu tu. Kuna wakati anapata nusu ya mali ya marehemu mzazi wake. Kuna wakati inabidi apewe thuluthi mbili ya mali ya marehemu, yani 2/3. Na kuna wakati anapata at-ta'sibu bilghairi, yani kwa uasaba kilichobakia kwa kuungana na mwenzake mwanamme, yani ndugu yake hapa, kwa uwiano au resho ya 2:1 ya mali ya maiti. Nadhani sasa utaona ndugu msikilizaji faida ya kutanguliza darsa ya asaba kabla ashabul furudh kama vile wanavyofanya wengineo kimazoea. Si mgeni tena kulisikia neno asaba, huna hofu, huna wasiwasi. Kwa hiyo hali ya kwanza tujadili nusu, wakati gani anapata nusu ya mali? Pale anapokuwa peke yake, ni mtoto pekee wa kike, yaani hana ndugu yake mwenzake mwanamke, yaani si wawili wala si watatu, ni mmoja. Hilo ni sharti la kwanza. Na la pili, ikiwa peke yake, akiwa peke yake hana ndugu mwanamme, kwa lugha ya kitaalamu hana asaba. Hali ya pili ni kwamba kuongezeka fungu thuluthi mbili pale huyu mtoto wa kike anapokuwa na mwenzake wa kike, yani mabinti wawili wa marehemu au zaidi ya wawili, wako peke yao, hawana mwenzao wa kiume, kwa sababu mwenzao wa kiume ni asaba. Ya tatu na ya mwisho ni at-ta'sibu bilghairi, ni pale binti mmoja wa maiti au binti wawili na zaidi wa maiti wanapounganishwa na wenzao wa kiume, yani watoto wa marehemu wa maiti, ndugu zao wa kiume, ikiwa mmoja au wengi, pale wasichana hawa hurithi kilichobakia na wenzao wa kiume, lakini kwa uwiano wa 2:1, lidhakari mithlu hadhil unthayain. Kwa ufupi, chukulia wewe umefariki, umeacha mtoto wako wa kike, ikiwa yuko peke yake atapata nusu, ikiwa na wenzake wa kike watapata thuluthi mbili, na ikiwa na wameunganishwa na kuna watoto wa kiume basi watachanganywa, lidhakari mithlu hadhil unthayain. Jambo fupi limekwisha, nataraji umeelewa. Tuomba Mwenyezi Mungu atupe tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.